Kwanza wenyewe walivyomuona, kuna wengine walilia, kuna wengine walisikitika, umeona. Kuna wengine ndio hivyo walikuwa tu wanabaki tu kusikitika basi, umeona. Sasa alivyoenda kwa ndugu zangu kule, kwenda kuongea kuhusu habari hii, kama yeye kitu ambacho kilichomkuta, kwanza akamwambia bwana, mimi nimekaa ofisini naanza kuona kama ni kichomi, vichomi vichomi mwili mzima, ni kama mtu ananitoboa toboa hivi. Umeona? Mwisho wa siku naanza kuona ngozi yangu inaanza kubadilika. Umeona? Inaanza kubadilika, inaanza kuwa kama kenge. Umeona? Sasa alivyoambia vile, sasa ndugu zangu wasema basi tutajitahidi kutafutia na sisi vidawadawa, ila naye mwenyewe wewe unaenda mahospitali, unaenda kuangalia nini kikubwa ambacho kimekufanya mpaka uwe hivyo. Akasema sawa. Unaona sababu yangu pale kutoka na pale sasa kazi zile sasa akawafanyi na duka lenyewe kafunga, wateja wanampigia simu wanaambia mimi nipo mkoani, mbona kumbe yupo nyumbani anajiuguza. Unaona? Mara leo kaenda Mwananyamala, mara leo kaenda Muhimbili, mara leo kaenda Amana, mara leo kaenda wapi? Yani akawa anaenda kila hospitali, anaenda anakutana mpaka na madokta wale wakubwa. Wanamwambia bwana, ushushwa huu ugonjwa ni ugonjwa umetokana na nini? Umeona, wenyewe wanamwambia huu ugonjwa hapo kuna kitu utakuwa umekula. Umeona, wengine watakuwa labda utakuwa kuna kitu umepita umezulika sehemu. Umeona? Sasa unajua, umeona ilivyokuwa alivyoambiwa madaktari hivyo, madaktari nao wanataka chochote kitu wamsaidie. Ila nao wanampa tu zile dawa ambazo kama za kulainisha ngozi tu, sio ambazo za kumsaidia mtu apone aone hata mabadiliko. Sasa babangu mimi alikuwa anakubali, anatoa hela yake, unaona, anawapa, anampa dawa, anapaka fresh. Sasa ngozi inakuwa kama inalegea fulani kama ya mzee. Unaona, akiacha kupaka tu yale mafuta, ngozi inakaa kama inakuwa kama ya kenge. Kaenda ikaenda, sasa hali inavyozidi kwenda kama 2012 hivi. Sasa pale ndo kaanza sasa kuumwa. Kukaanza anaanza kuumwa. Unaona, mara siku anaweza akakaa hivi mwenyewe. Naona hadi anaanza kulia. Yeye mwenyewe anasema mimi nimefanyiwa nini mimi? Mtu alionifanyia hivi nani huyu? Nimemkosea. Umeona? Sasa ndugu zangu mimi sasa wakawa hawaelewi ni nani anayefanya hivi. Umeona? Ila wao wenyewe wakawa wanajua labda kuna mtu humu humu. Na mtu mchezo huu anaufanya sisi hatujui. Umeona? Ila mamangu mimi hakukata tamaa. Umeona, naye mwenyewe akawa anaenda huku kwao kwa bibi yangu nini, anaenda kuchukua dawa zile, anampa, ambayo anampelekea mume wako, kwenda kule anampelekea kupakaa ile dawa anazopaka zile nazo kama za hospitali tu zinalegeza ngozi basi. Naona sasa mzee alichokiona vile alisema bwana, kama imeshafikia hivi, mimi ni bora niende nikajiuguze nyumbani. Unaona, maana siku yetu tupo darasa la 6. Mdogo wangu alikuwa yupo darasa la 5. Na nili Juma, sasa hivi yupo Viwege. Unaona? Sasa kazi ya kwenda zidi, kazi inavyozidi kwenda na yeye mwenyewe matatizo yale yanavyozidi kumnaniliu kuwa kwake sugu, sasa anazidi kumtafuna ndani kwa ndani. Umeona? Sasa mwisho wa siku sasa sasa mimi nikimbilie nyumbani. Sasa hicho fika na hapa akatuchukua mimi mdogo wangu, mamangu, akatubeba akatupeleka kwa ndugu zetu, akaniambia jamani, hawa wanangu, huyu mke wangu, mimi bwana, mimi nishachoka kukaa hapa Dar, yani niende zangu wapi? Nyumbani nilipozaliwa. Sawa. Wazazi wakamtoa ndugu zangu pale kama kawaida yao, wakikutana mwisho wa mwezi kikao, wakachangishana nauli, wakampeleka, na mtu mmoja akajitokeza hakumpeleka mpaka nyumbani. Unaona, akaondoka naye. Sasa kuishia na hapo, mama yangu alichokiona hivyo, kaona maisha ya mjini ni magumu. Unaona, pia nirudi zangu nyumbani, akatuambia sasa nyinyi twendeni nyumba bibi yenu, mtaenda kusoma huko huko, mimi ndo nitahangaikia mpaka nyinyi mtasoma, mtamaliza na mtawarudisha kwa shangazi yenu. Unaona, sawa. Na mamangu mimi hakukata tamaa, akasema wanao hawa ni wanangu, nitawasomesha, unaona, kila kitu nitawahudumia. Sawa, sisi tukaenda zetu nyumbani. Sasa ilikuwa tumefunga shule likizo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 ile. Sasa ndo kipindi hiko tunatoka kijijini tunaenda Tabata kwa shangazi, tunaanza kusikia taarifa za msiba. Unaona? Zile taarifa za msiba tunazisikia kipindi hiko tuko naniliu Tandale kwa dada, ambaye dadangu sasa hivi naye amefariki. Unaona? Kwa dada yangu. Fika pale kwa dada yangu tukaanza kusikia taarifa za msiba.
Unaona, mama kwanza akapigiwa simu, akaambiwa huku mume wako ameshafariki. Unaona, amefariki leo saa ngapi? Saa 7 mchana. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Unaona, siku ya Jumatatu. Unaona, amefariki. Unaona, amefariki. Sasa sisi hatukuambiwa. Maana sisi kuwepo nje hatujui. Hatukuambiwa. Tukaja kuambiwa usiku tunakula, ndo mama anatuambia. Kwanza tunamwona mama hata mwili ule wa kula ule hana, anakula kidogo, anakaa kidogo, anainama hivi analia, si hatujui. Unaona? Sasa mimi sasa nikaanza kuona kama dalili, kama mama analia nini? Nikamuuliza mama unalia nini? Dada akatuambia nyie nyamazeni, tawaambieni kesho, nyie mtalala. Mimi nilivyoona vile nikaona sikubali. Kwa nini mnifiche? Kwa nini mama analia afu nyie mnakaa kama hivi mnanyamaza? Unaona? Na pale dada akatuambia baba, bwana baba yenu amefariki. Sasa mimi nilivyoambiwa vile ambayo nilikuwa sijui. Umeona? Ila nakumbuka kama kuna siku moja hivi nilikuwa nimelala, nipo kule kule Tandale, nilioteshwa. Yaani kama kuoteshwa nilioteshwa kabisa babangu mimi. Yaani kwa kama ni mwezi wa 5 ule nilioteshwa, niliambiwa babangu mimi hapa, umeona, atafariki siku fulani na siku atakayefariki ni siku ya Jumatatu. Mimi kitu kile kilinitisha. Umeona, kilivyonitisha nikajua hivi ni kweli au unaona? Hivi mimi kweli na mzee na kumzika babangu mimi. Babangu mimi sasa hivi anaumwa. Kweli? Nikaona labda ni ndoto tu, umeona? Nikajua labda ni ndoto. Sikumuuliza mama, sikumuuliza mtu yoyote. Nikatulia. Nikamwambia kwanza nisikilizie. Umeona? Nikakaa kama ni mwezi wa 7 hivi. Umeona? Ndo mzee akakata kamba. Umeona? Sasa nilivyoona vile kama mzee siku fulani amekufa na siku fulani sikusema. Sasa kwanza ninyamaze, nitulie kwanza. Hadi msiba uishe ndo nitakuja kusema. Unaona? Haya, ikaenda ikaenda. Kwenda kwenye msiba Tabata, tukafungasha pale, tukaenda Tabata, kwenda Tabata pale. Maana kulikuwa kuna misiba miwili. Unaona misiba yetu ya mjini, mtu kama akifa kijijini huko msiba na huko lazima ataweka msiba kwa kurahisisha nauli. Unaona mtu anaweza akatoka tukajibeba wote. Uko wote hapa mjini, familia nzima wote ya Mlekwa sijui ya nani, tukasema twende Tabora kwenye msiba, inakuwa vigumu. Ina bora tuweke sehemu moja au kwa dada yake pale ndo kuna msiba, ila msiba wenyewe unakuwa upo kule, msiba mkubwa unakuwa msiba mdogo tu. Unaona? Kakaa kule, taratibu za mazishi zikafanyika kule kule. Unaona? Sisi ilivyoisha tu msiba, yani kama amezika saa 7, saa 8, unaona? Sisi jioni wakakaa na kikao chao, wakakaa kwenye kikao pale, wala kuongea kuhusu habari taratibu za nauli, za nini, unaona? Ikafanyika pale, kumaliza na pale. Wakasema jamani, nani nani wataondoka, mimi, dogo wangu, shangazi yangu, shangazi yangu mwingine tena mkubwa, umeona? Na mamangu tena mwingine mkubwa, umeona? Wakasema sawa, hao ndo watakaoondoka. Na kuna wengine walikuwa wanataka walilie waende kwenda kunanilii, kwenda kuona tu kaburi. Ila wakasema sisi kwa nauli tuliokuwepo nayo hapa ni ndogo, ila watakaoenda ndo wao na watakaorudi ndo wao wao. Umeona, akapiga pale maximum ni hela ya kwenda na kurudi ya watu watano ni shilingi ngapi? Bwana ni shilingi kadhaa. Unaona? Ikabe na ile hela ilivyochukuliwa pale, ikaenda moja kwa moja kukata tiketi siku hiyo hiyo. Kesho asubuhi tukapanda zetu gari tukaondoka. Kwenda kule, tulipofika kule tulifika kama saa 4 ya usiku. Kuna ndugu zetu tena kaka zangu mimi ambao babangu mimi huko huko alishawahi kuwa na mwanamke. Umeona, kaza naye watoto mmoja wa kiume. Kakangu mimi ndo akatoa gharama za usafiri kwenda kutufuata sisi wadogo zake, mashangazi zake, twenda kwenye huo msiba hapo nyumbani kwa mama yake. Katoka na hapo mpaka kwa nanili kwenye msiba, tulipo kwenye msiba pale, umeona, tukakaa alikwa nini, umeona, tukaambia bwana watoto wamlekwa. Sasa ndugu zetu sasa walivyoniona mimi mwenyewe nilivyo, wakimwangalia mimi na babangu, yani kama ni mapacha. Sasa ndugu zangu wakiniangalia mimi, yani wanalia, yani muda wote wanalia. Sasa mpaka mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo nilikuwa sijui. Umeona akili mdogo ndo zilikuwa zinaanza. Sasa nikaona hao wanalia nini? Umeona? Sasa mwisho wa siku Kama kakaangu akanichukua akaniambia bwana twende huku tukatembee, mradi kuhusisha kile kilio kisiendelee. Maanake msiba ulikuwa kama umelalia tatu. Maana sisi tulikuja siku ya tatu yake. Umeona tulifika usiku. Sasa watu kutuona sisi, kuniona mimi, kuniona mdogo wangu akaanza kulia. Umeona yani kiondo kama ndo msiba tena umeanza tena upya. Umeona? Kaanza kulia pale mwenyewe nani kakaangu akaniambia bwana twendeni hivyo dogo zangu tukatembee tembee. Sawa. Sasa msiba ulivyokuwa unaendelea tatu, sasa mdogo wangu mimi niliondoka na babangu mdogo akaniambia twende nikaonyeshe viwanja vya baba yenu alivyoviacha. Nimeona dada kama nyewe mkiwa wakubwa, umeona mje kuona viwanja vya baba yenu alivyoviacha. Sawa. Umeona? Katoka na pale akanichukua mimi mtoto, mimi ndo nanili mtoto wa kiume na yule kakaangu, tukaondoka na Juma yule pale akaenda kuangalia kaburi la baba. Mimi mpaka sasa hivi kaburi la babangu silijui. Umeona? Mpaka sasa hivi mimi kaburi la babangu silijui.
Kwa nini ulijui?
Yaani siku ile Juma mdogo wangu mimi, yani tulichukuliwa. Juma alichukuliwa na maustazi na watu wa pale, alichukuliwa na babangu huyo mkubwa. Bwana twende ukalione kaburi la babako. Mimi kakaangu mimi akanichukua akaniambia hivi twende ukaone viwanja vya baba yako, umeona, na vya bibi yako, vya ndugu zako wengine walivyoviacha. Tukatoka na hapo sisi tukaenda mbugani, Juma akaenda makaburi. Si unajua makaburi ya kule ya bara, nyumba hapa makaburi hapo kama hapo kwenye mnazi sio mbali. Umeona? Mimi nikaenda zangu na kakaangu, Juma akaenda na mashehe nini kwenda kuangalia kaburi la baba. Sasa kama kitu fulani cha utoto utoto ikanituma kama bwana nani kaka tupite hivi. Umeona, kwa sababu tunapita hivi nyumbani tupite hivi. Akaniambia tupite huko huko kuna naniliu, kuna ndugu zetu wengine la twende tukawasalimie kwenda kule. Sasa unajua nakutambulisha mtoto wa nani, huyu mtoto wa Rashidi yule aliyofariki, umeona. Sasa ukituona sisi wengine wanasikitika, wengine wanaanza kulia, umeona. Sisi tukatoka na hapo nikaenda mpaka tunafika maeneo ya makaburini. Kakaangu mimi hakuniambia. Umeona? Hakuniambia bwana hili ndo nani babako ndo kalala hapa. Unaona, ila mimi nikaona kama ndo hivyo ananidanganya, kama ndo hivyo ndo mimi, yani si unajua ile utoto. Mimi nikaona bora niondoke. Ondoka zangu. Sasa kuna baadhi ya ndugu zangu niliokuja nao wakaanza kuondoka, msiba ulivyoisha tu, sisi tukaambia tukae mwezi mmoja. Wakaa mwezi mmoja sasa huyo huyo aliofanya hicho kitu ndo tunaondoka naye. Huyo babangu mkubwa.
Aliyefanya hicho kitu.
Hicho kitu. Umeona? Kwa ilivyofika msiba kwa mwezi mmoja ulivyoisha, ilikuwa tumeondoka Jumaa ngapi? Jumamosi. Jumapili tushapanda gari, tukapanda panda mpaka gari pale terminal unaniliu wapi Tabora, tukaingia kwenye basi. Sasa tulivyoondoka teka tata katika naniliu nauli ya kula njiani, si tuliambiwa tufunge, ila mamangu mimi na ndugu zangu walisema nyewe msifunge kwa sababu mpo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hamna kufunga wala. Na babangu mimi alikufa mwezi wa Ramadhani, ilikuwa mwezi wa 7. Unaona? Akasema bwana nyie hamna kufunga, ila baba yetu sisi mkubwa, maana sisi tunamuogopa, anaambia ole wako naone mnakula. Sasa na sisi tulivyokuwa dogo tukaona bora tusile, tuendelee tu kufunga. Bwana ile safari nilivyoamka saa ngapi? Saa 11. Unaona? Yaani nilipotoka na pale nilisikia tumbo linaniuma. Unajua tumbo linaniuma. Yaani niseme kama mtu anachoma choma humu tumboni humu, anachoma kabisa, anachoma choma, yani anachoma. Unaona? Yaani nikasema hivi, hii ni kitu gani ambacho nilichokula usiku? Yaani nikajua anyway, ila nitaenda kula, nitaenda huko huko mbele, nitaenda hata chooni kujisaidia. Maana nilikuwa namuogopa hata kumwambia. Unaona? Sasa ninaogopa hata kumwambia baba, bwana baba mkubwa, mimi nataka niende chooni. Ana kitu kama maneno fulani vya ukali ya kumkaripia mtu, yani akikwambia kitu lazima mwenyewe kidogo urudi chini. Unaona? Mimi sasa nikawa na ile uoga ule, namuogopa nienda kumwambia nini kitu chochote. Umeona? Kaondoka zetu. Fika kwenye basi, nikakaa kwenye basi, tumbo linaniuma, linaniuma, linaniuma. Mpaka nafika naniliu Dodoma pale. Naona bahati nzuri nikakaa siti moja, kwa kuna mdada hivi, nikakaa naye, akaniambia, akaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi fulani, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Tabora. Vipi, mbona kama sikuelewelewi, unaumwa? Nikamwambia mimi naumwa.
Umeona, akaniambia nikununulie dawa. Kwa mimi kwa uoga wangu nikamwambia usininunulie, mimi nipo vizuri tu. Umeona? Kaona vile yule dada alivyoshuka na pale kwenye basi, yeye alikuwa anaishia Morogoro. Toka Dodoma mpaka Morogoro pale akashuka, akatuletea, akaniletea vitu, akaniletea juisi na biskuti ile maboksi mawili. Maana aliniuliza upo na nani, nikamwambia tupo mimi na mnanilio na mdogo wangu. Mdogo wangu yuko wapi? Nikamwambia mdogo wangu yupo nyuma hapo, siti ya nyuma. Akaniambia haya. Akatunulia juisi, akatunulia soda mbili na biskuti maboksi mawili. Unaona? Akatupa ile maboksi mawili ananilia biskuti, tukakaa zile kwenye gari. Sasa si unajua Mungu naye alivyokuwa wa ajabu. Ile alivyoondoka ule baba yetu mkubwa alibeba asali malaya madumu mawili. Unaona? Kumbe kipindi tunaondoka tunafika pale Dodoma, yale maboksi, yale madumu yale yalitoboka lita 5 yalitoboka kwenye msumari, yani asali ilimwagika. Unajua ilimwagika. Yaani kwenye juu kwenye apoweka mizigo kule. Yaani kuanzia yale madumu yake aliweka mwisho na yeye mwenyewe alikuwa amekaa mwisho wa siti. Asali ilivyotoka, yaani kama likaa kama mtu kamwaga maji sasa. Sasa ile asali sasa ikawa inadondoka. Kila inayemdondokea abiria kilamba hivi. Umeona? Anaona hii ni asali, imetokea wapi? Umeona? Yale madumu yote mawili yametoboka, umeona? Na ile asali hakuipata. Yaani alijua kuambulia kwenye kichupa kidogo. Alijua kuja kuiambulia ile asali katika madumu mawili ya lita 5. Kaja kuambulia kwenye kikobo kidogo tu kwa sababu ya kuikombea ile asali. Umeona? Na yeye mwenyewe alivyotoka kule alivyopewa ile asali alijua huko akuja atapiga hela. Umeona? Sasa Mungu alivyomlaani, kafumlaniliwa, alibeba madumu yale yametoboka na kaja kuambulia kichupa kidogo. Umeona? Na yale madumu kaja kuyabeba, kaja kwenda kuwapeleka Ubungo pale kwa shangazi yangu. Umeona? Kufika pale kwa shangazi yangu, umeona, mimi nikaenda zangu chooni, kama tumbo nisilielewi vizuri. Umeona? Hali ile ikakata, hivyo vikadau kwa lile ikakata. Na yeye mwenyewe akasema alivyotoka tu pale Ubungo akamwaga shangazi, bana mimi watoto nishawafikisha hapa na imani wewe utawapeleka Tabata, Tabata watatoka ataenda kwa mama yao. Haya. Tulipotoka na pale tukaenda zetu kwa naniliu kwa shangazi yetu mwingine. Tulipotoka Ubungo tukaenda kwa shangazi yetu mwingine. Shangazi yetu mwingine alivyoona sisi hali yetu ilivyo, anaona tumebadilika, ni watu wa kuumwa umwa, akatutoa na pale akatupeleka moja kwa moja hospitali. Kwenda kule akacheki, bwana watoto watakuwa hali ya hewa ya kule ilivyo nini haiwapendi nini. Tukatoka na hapo tukaenda zetu kwa tulipotoka na pale dada yetu huyo akaja akatuchukua Tabata tukaondoka. Tulipofika naniliu Tandale kule, kutoka Tandale akadada naye akusema hapa nyewe mmekuja inabidi mkae siku mbili tatu mwende kwa mama yenu. Alipotoka kule kaenda kwa bi mkubwa nini. Fika kufika kule sasa tukaona mazingira yamebadilika. Umeona kuta mama yetu sasa ipo na ule mwanaume mwingine ambao mimi yani ambao tulikuwa sisi hatumjui. Umeona? Tulikuwa sisi hatumjui wala nini. Kwa kufika kule kwa mkutana na mwanaume mwingine, sisi wenyewe tukaona sisi basi wewe ushapata baba wa kufikia sio mbaya. Umeona? Ndo hiyo mwanangu, ndo hapo nilipoishia.